Ndugu yangu katika imani, ad-dunya fania, dunia inaondoka. Wa amaruna qasira, umri wetu ni mfupi mno. Sanudfan mahma kanat qimatuna, tutazikwa vile ambavyo kwa nafasi tulizokuwa nazo. Ukiwa rais, ukiwa ni waziri, ukiwa mkurugenzi, ukiwa kadha, kwa nafasi, imamu, maamuma, utazikwa kwa nafasi iliyo. Wasayunsa mahma kanat makanatuna, tusahaulika kama vile ambavyo tulivyowasahau waliokuwa wame. Hebu fikiria itakuwaje siku hiyo, inda mauti, pale malakul mauti anapokuja kutoa roho yako. Ndugu yangu katika imani, la taqlaq, wala usijali, usio na hofu. Sayakumuna almuslimun billazim, Waislamu hawana shaka watafanya jukumu lao walioelekezwa na sheria ya dini wayafanye juu yako. Sayujariduna min malabisik, sayujaridunaka min malabisik. Wanasikia fulani amefariki hivi sasa, fulani kakata roho hivi sasa, kwa nafasi uliokuwa nayo, bila shaka watashirikiana na ndugu zako na familia yako kwa zile nguo ambazo wewe ulifia, kama ni suruali, kama ni kanzu, kama ni kikoi, kama ni chochote, watakuja hao, watakuvua katika hali ambayo wewe huna la kufanya wakati huo. Watakuvua nguo zako ulizotokwa na roho wakati huo. Tasawwar, wewe ndio unayevuliwa nguo hizo, uto kwenye hali ya namna. Wayughasilunak, watakukosha. Hebu fikiria ile hali wakati mtu anakoshwa. Hivi ulishashuhudia au ulishawahi kushiriki ukamuona mtu ambaye amekufa wakati anakoshwa, wewe huna habari, wanakufanya vile wanavyotaka wao? Umefikiria hali hiyo itakayokuta wewe? Wayukafinunak, watakuvika sanda waloinunua kwa ajili yako. Wayusalluna alayhi, wataleta au sehemu nyingine au nyumbani wakuswalia wewe. Lakini ndugu yangu katika imani, sikia, sayadhhabuna bik limaskanika aljadid, wanakutoa sayakhrujunaka min baitik, watakutoa katika nyumba yako ulioijenga, ulioithamini, ulioipenda kwa kila kitu. Wasayadhhabuna bik limaskanika aljadid wa huwa alqabr, wanakutoa wanakupeleka katika maskani yako, nyumba yako iliyokuwa mpya, aloisema Mtume, alqabru awwal manazil akhir, kaburi ndiyo nyumba ya mwanzo ambayo mtu anafikia kuelekea akhira, ndio anakupeleka pale. Anasema Imam Muslim hadithi ya Abi Huraira, idha udhiyat aljanaza wahtalahma arrijal fa in kanat saliha qalat qaddimuni qaddimuni wa in kanat ghayra dhalik qalat ya waylaha aina tadhhabuna biha yasma' sawtaha kulla shay'in yasma' sawtaha kulla shay'in illa al-insan walau sami'a lasa'iq. Anapobebwa mwanadamu katika jeneza lake, wakaweka jeneza lake wanamume katika mabega yao, wanakwenda kumsindikiza kule. Wakati wanapokezana, jamani, hatua kwa hatua, sogeni kidogo, sogeza mwendo, kadha kadha kadha. Sisi hatuna habari tunaomsindikiza maiti yule. Mtume anasema akiwa ni mwema mtu yule husema qaddimuni qaddimuni, niharakisheni niende katika kheri yangu. Wa in kanat ghaira saliha, akiwa muovu mtu yule, jeuri mtu yule katika maisha ya ulimwengu, husema qalat ya wailaha, ole wangu, aina tadhhabuna biha, mwanipeleka wapi mimi jamani, mwanipeleka wapi? Anapiga ukelele. Mtume anasema yasma sautaha kulla shay, watu wote, viumbe wote wanasikia ukelele ule, illa al-insan, isipokuwa mwanadamu. Allah katuwekea pazia kwenye masikio, ngao tusisikie, wala usamia, lau atasikia mwanadamu anavyopiga kelele mtu mbaya waliombeba wao kwenye mabega yao, la saika, angezimia mwanadamu. Tuna habari hiyo, tuna fikra hiyo. Mimi na wewe hatuna habari. Tunaona kifo ni kana kwamba kitu kipo tu basi, lakini kujiandaa na hali ile tuko mbali.